KPA kimeeleza wasiwasi kuhusu ucheleweshaji wa malipo, kikisema kuwa wachapishaji wanaidai serikali zaidi ya shilingi bilioni 3 kwa usambazaji wa vitabu vya gredi ya 9 mwaka huu. Mwenyekiti Kiarie Kamau amesema kuwa wachapishaji tayari wamesambaza vitabu vya masomo vyenye thamani ya shilingi milioni 200 na usambazaji mkubwa kwa shule za upili umepangwa kufanyika kati ya Oktoba na Desemba mwaka huu. Kamau ameonya kuwa uharamia wa vitabu unaendelea kugharimu sekta hiyo hadi shilingi milioni 250 kila mwaka, ili hali ushuru wa VAT wa asilimia 16 katika vitabu umevifanya visiweze kumudika kwa familia nyingi. Ameishauri serikali kuondoa kodi hiyo, akisema kuwa kwa kutoza vitabu kodi tuna ama kunaitoza elimu kodi. Matamshi haya yamejiri kabla ya maonesho 26 ya vitabu ambayo yanatarajiwa kuanza Jumatano wiki hii katika kituo cha maonesho cha Sarit Westlands.
And we can say that to date we are still grappling with piracy, particularly of digital products, which are frequently sold at throwaway prices through social media platforms. That is in spite of the effort that we have put to fight piracy using the Kenya Copyright Board, the Anti-Counterfeit Authority, among other bodies that have been appointed to help protect copyright and IP. So we ensure that when we take care of public schools, we also take care of private schools. So for grade 10, even when you go to the various stands at the book fair, you find that grade 10 books are there in some of the stands of the publishers. And those are books which are targeting private institutions, because for public institutions, they will get directly from the government, with a disclaimer, Government of Kenya, not for sale.
Gavana.